Waziri wa Elimu EzekielMachogu amepuuzilia mbali matamshi aliyohusishwa nayo kwamba serikali itasitisha ufadhili wa vyuo vikuu. Machogu amesema alinukuliwa visivyo kwani alikuwa tu akihimiza vyuo vikuu kutafuta mbinu mbadala za kutafuta mapato. Alisema ufadhili wa vyuo vikuu umejikita kwenye kanuni kupitia bodi ya mikopo ya vyuo vikuu na haitaathiriwa na juhudi za serikali za kupunguza gharama.
Maoni yaliyohusishwa na waziri wa elimu EzekielMachogu yameibua hisia mseto miongoni mwa wadau wa sekta ya elimu. Vyama vya wahadhiri na wanafunzi wakielezea kutoridhishwa na matamshi hayo, wakisema hayafai na kwamba ni njia ya kuwanyima fursa ya elimu wanafunzi kutoka jamii maskini.
It means now education is going to remain for the rich only.
So for him now to withdraw that little funding, it means majority of the learners from the poor background are going to drop out of the school.
Lakini leo Waziri Machogu alifafanua kwamba maoni yake yalipokuwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi huko Nyeri juma lililopita yalinukuliwa visivyo.
What we said is yes, government is supporting universities and the government will be able to continue supporting universities through capitation and even infrastructural funds. Government will never stop funding universities.
Machogu alisema wito wake ulikuwa kuwa vyuo vikuu kupanua wigo wao na mapato ili kukabiliana na nakisi iliyoko.
Which are already doing research and innovation, and by so doing, they are generating a lot of revenue. And what we are saying is that we can also explore other ways of generating income, other streams of revenue. So that is what we said. And
Machogu alisema serikali itaendelea kufadhili elimu humu nchini, huku serikali ya Kenya Kwanza ikidhamiria kuongeza ufadhili wa utafiti kutoka asilimia 0.8 hadi asilimia 2.
My way of doing things is that I will be able to work very, very closely with stakeholders.
Aliondoa shaka kuhusu ufadhili akisema shilingi bilioni 15 zinazotengewa bodi ya utoaji mikopo ya elimu ya juu utadumishwa.
And we launched the Kenyan-German TVET Initiative for Youth Employment already in 2016. And we set its focus of cooperation on supporting the Kenyan youth striving for employment and job creation.
Hapo jana chama cha wahadhiri kilitahadharisha kwamba juhudi za serikali za kusitisha ufadhili wa vyuo vikuu zitaongeza gharama ya elimu ya juu. Ruth Wamboi, Darubini.